Mimi ni mtaalamu wako wa kazi zote zinazohusu mifumo ya maji. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, muumba wa mbingu na nchi, na mimi pia nikiwemo nilivyo leo ni matokeo ya uumbaji wake. Leo napenda kuwashukuru kwanza pia wote wadau wetu ambao wamefanya kazi na sisi kwa mwaka huu wote wa 2024. Ni mwaka ambao umekuwa na baraka nyingi, lakini pia kulikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu kama unavyojua kwenye kazi hakuna kitu ambacho kinakwendaga smooth moja kwa moja. Mwaka huu wa 2024 tulipoanza tuli introduce package moja ya kazi ya interior, kwa maana ya kwenye bathroom na kwenye jiko. Kama unavyojua mwanzo tulikuwa tunafanya tu plumbing peke yake, lakini tukaona mwaka huu tuji update. Ni kazi ambayo tumefanya mwaka huu kama unavyojua, na tumefanya kwa uzuri sana. Kwa watu ambao tumeanza wamefanya kazi na sisi wanaweza kuwa mashahidi wa namna tulivyofanya hizi kazi. Lakini kama unavyojua kazi yoyote ina changamoto zake. Miongoni mwa changamoto ambazo tumekutana nazo mwaka huu pia swala la kazi kuchelewa, ambapo baadhi ya wadau wengi wamelalamika sana, na wengine mpaka yani kafikia mahali mpaka kama tumegombana hivi. Kwanza nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wote ambao walikwazika kwa namna moja ama nyingine, kwa watu ambao wamefanya kazi na sisi, kwa sababu pengine mlikuwa na matarajio makubwa sana, lakini kwa namna moja ama nyingine pengine tumewakwaza. Tunaomba mtusamehe kwa sababu sisi ni binadamu tu wa kawaida kabisa. Napenda kwanza nizungumzie habari hii ya habari wakati hii ya kuchelewa kazi. Wakati mwingine zinakuwa zinachelewa. Mtu anaweza kumpa promise ya 2 weeks, lakini kazi inaweza kwenda mbele kama wiki moja au wiki mbili. Sababu ni nyingi sana. Hasa kwa kazi ambazo tumezianza za kufanya renovation. Kama unavyoona hii picha hapa, kwenye hiyo picha unavyoiona hapa ni kazi ambayo tumeanza ilikuwa na tiles za zamani. Kwa hiyo tumeondoa tiles za zamani. Kwa hiyo hata unavyoona huu ukuta hapa jinsi ulivyo, ukuta ambao umeharibika wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mtu tulimpa maybe 2 weeks, kwa hiyo maana yake itazimika kazi itachelewa, kwa maana kwamba huo ukuta jinsi ulivyo hapo, kinachofanyika ni kwamba lazima kwanza utafanya marekebisho upya, kwa sababu mara nyingi tunapofanya sisi kazi ya renovation huwa tunabadili pia position. Kwa maana kwa mfano choo unaweza kukuta kimekaa hapa. Kwa hiyo ili kiweze kukaa kwa muonekano mzuri, kwa mpangilio mzuri unapotakiwa wa kisasa, kwa hiyo lazima utahamisha zile point. Kwa hiyo kwenye kuhamisha point utakuta utalazimika kuhamisha point za maji safi na maji taka hivyo. Lakini sasa ukishafanya marekebisho ya plumbing, hatua inayofuata sasa ni kwa ajili ya kurekebisha ukuta. Sasa hivi vitu vinachukua muda pia. Sasa kama unavyojua, ukishapiga plaster huwezi kufanya kazi hata siku hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa siku labda siku mbili, ukauke, umwagie maji, then uweze kuendelea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachukua muda sana wa kufanya kazi yetu, wakati mwingine iwe imechelewa. Kuna rafiki yangu mmoja, niseme ni ndugu au ni rafiki yangu, ikafika mahali yani mpaka kama amezira, na sisi tukabidi tuache tukaacha tu ile kazi kuendelea nayo, kwa sababu hizi kazi wamezifanya za renovation, maana yake ni kwamba unatoa kitu cha zamani unataka kukifanya kiwe kipya na kiwe bora zaidi ya kile. Lakini wakati mwingine sasa unaweza ukafanya kazi alafu kwenye matokeo baada ya kufanya tiles unakuta kwamba hujaridhika na matokeo ya ile kazi. Kwa hiyo maana yake unaweza kuona kwamba hii kazi siwezi kuiuza mahali popote, kwa sababu ninapokuja kufanya kazi kwako sio kana kwamba nifanye tu kazi wewe uweze kutumia, hapana. Nafanya kazi kwako, lakini pia nataka ile kazi mimi nikaiuze mahali pengine, kwa sababu kupitia wewe kazi yako mimi ndio naweza kunitafutia mteja mahali pengine. Kwa hiyo wakati mwingine ukafanya kazi umemaliza, lakini ukiangalia kuna mahali fulani hapako sawa. Kwa hiyo unalazimika kuvunja kwa gharama zetu, wala sio gharama za kwako. Tunavunja kwa gharama zetu, tunaboresha ili kazi iwe nzuri. Lakini sasa watu wengine wanakasirika bwana, wanasema kazi yako imekaa muda mrefu, imefanya nini nini nini. Tunaomba mtuwie radhi sana, kwa sababu lengo letu sisi sio kwamba wewe ukasirike, kwa sababu tunaamini sisi kuna maisha baada ya hizi kazi. Kwa hiyo nataka niku promise kitu kimoja. Mwaka huu 2025 ambao tunaenda tuko nao sasa ni mwaka ambao tumeboresha vitu vingi sana. Kwanza tumeboresha timu yetu ya kufanya kazi. Tuna timu ya kutosha kwa eneo la tiles, eneo la plumbing, eneo la kila kitu ambacho tunakuja kufanya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kama una bafu la kisasa, unahitaji kufanya renovation au kazi mpya ya interior kwa maana ya bafu au jiko au kazi ya plumbing au chochote kile ambacho unadhani sisi tunaweza kufanya kwenye kazi yako kwa maana ya finishing na urembo kwenye nyumba yako, kwenye bafu, usiache kututafuta, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba tuko vizuri sana na watu ambao wamefanya kazi na sisi wanaelewa.
Japo ndio kama nilivyosema kwa changamoto zilikuwepo kwenye kazi, lakini tuko mbele yenu wakati huu kwa ajili ya kuomba radhi, mtusamehe sana sisi, kwa maana tunasema mwanadamu, Mungu tu pekee yake ndio hakosei, lakini mwanadamu anakosea. Lakini tunawaahidi, kwa maana tumeagiza pia vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi, mtaviona tukiwa tunakuja kwenye site zenu. Kwa hiyo usiache kututafuta. Ofisi zetu ni zile zile, tupo Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuko Kibaha Picha ya Ndege. Kazi zetu ndizo kama nilivyosema kwamba tunauza vifaa vya plumbing, tunafanya plumbing work kwa maana ya designing ya bafu, ya jiko, kazi mpya iwe za renovation, sisi tunafanya popote pale. Sisi wetu alike, tunaweza tukaja, iwe ni Dar es Salaam au ni nje ya Dar es Salaam, ili mradi wewe umependa kazi zetu. Tunapokosea usiache kutushauri, kwa sababu sisi tunasema hatuwezi kukamilika na hatuwezi kujua kila kitu. Tusema kwamba sisi tuko 100%, hapana. Mkamilifu ni Mungu tu peke yake. Kwa hiyo karibu, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Usiache kututafuta, tupigie kwenye WhatsApp 0788 860 040, 860 048.